Comme texte,
Sa kichwa ya mambo,
je voudrais prendre cette pensée, la parole de Dieu,
mimi napenda kubeba hii mawazo, sauti ya Mungu
à se mettre à part totalement.
ikunaita kulitenga mubyote, kutoka mubyote.
Je voudrais lire dans la Bible, précisément dans Genèse
Na mimi napenda kusoma mu Biblia mkitabu ya Genèse chapitre 13 kuanzia ku verse yake 5.
5.
Genèse 13 verset 5.
J'aime lire la parole.
Mimi napendaka kusoma maandiko juu bile mimi niko nasema binaweza kushindakana juu ni kumuntu, lakini sauti ya Mungu wakati niko naisoma iyo haiwezi kushindwa juu ni ye mwanjo alisema. Genèse 13 verset 5.
Mais Lot qui marchait
Lot ule alianza kusafiri na Abrahamu,
aussi du petit bétail des
na yeye alikuya na banyama na bang'ombe na manyumba mahema, na ile fwashi haikwezi kuenea bote mbili bekale juu balikuya na mali ya mingi na hawakuwezi kuikala pamoja.
Il y eut donc une querelle
Na pale kulikuwa kukokotana katikati ya bachunga nkondolo ba Abraham na bachunga kondolo ba Lot, juu
des troupeaux d'Abraham de Lot. Phéréziens
Bakananeye na Baferezien
étaient alors établis dans le pays.
Balikuwa nabo beko nekala mikini mule.
Il n'y avait pas de querelle entre moi
Na Abrahamu alimuonesha Lot kushikwe vya kukokotana we na mie au katikati ya bafanyakazi bako na bangu, juu tuko banduku.
Tout le pays n'est-il pas à ta libre
Mukini yote yo hii mbele yetu,
Sépare-toi plutôt
tuachane we na mie.
aller à gauche,
Kama wewe unapenda kwenda kushoto, mimi tenda kuume. Kama wewe unaenda ingambo, mimi tenda ingambo ingine.
Lot leva les yeux
Na Lot aliangalia sasa na aliona
la région du Jourdain
ile ng'ambo yote ya Yordani ilikuya ni bulongo mzuri sana, isha kulobana. Ilikuwa ni mbele Mungu achome Sodoma na Gomora.
En effet, comme le jardin de Dieu,
Na ilikuwa sawa jardin ya Mungu, sawa mkini ya Egypte kufika na Kusoar.
Toute la région du Jourdain
Na Lot alitangulia kuchakula ile ng'ambo yote ya Yordani na alienda kule iwe inatokeaka, na njo pale baliachana. Abraham alibakia mwinchi ya Kanaan na Lot alienda kuikala ng'ambo ya dilungu ya Yordani, na manyumba yake aliyenga ti anafika na Kusodomu.
Étaient des gens méchants
Lakini bantu wa Kusodomu balikuwa bantu babaya sana na balikuwa batenda nzambi ba nguvu sana mbele ya Bwana na wa milele.
À Abraham.
Alimuonesha sasa Abrahamu kisha Lot kuachana naye.
Lot se de lui, lève les yeux
Lamusha yako macho na angalia tokea pale onesha kushimamia, angalia huku ku nord, ku sud, na ku est na ku west.
où tu te tiens.
Hii yote huku naona minakupa yowe na batoto yako njuu ya milele yote.
La pensée ici est la suivante.
Wazo hapa ni hii, sauti ya Mungu iko na twita kutoka kwa chana, kutengana na byote.
Part totale.
Ni ya mafaa kusoma muneno na kuona namuna kani Mungu analeta mana.
La Genèse,
Kama tuko nasoma mkitabu ya Mwanzo,
ténèbres étaient
tuko nasoma sema mgiza ilikuwa pa dunia, na Mungu alisema nuru ikuyeko, na nuru ilionekana, na Mungu aliona nuru ilikuwa mzuri, na Mungu alitenga nuru na giza.
que la lumière la lumière vit que la lumière sépara la lumière des ténèbres. La parole de Dieu
Sauti ya Mungu yo mwanzo yayo deja ni kutenga mbele, kuachanisha nuru na giza. Njo vile biko nafika na leo, Munaona mpaka vile milisema yulu ya Yesu,
comme je l'ai déjà dit, on le soupçonnait d'être hors mariage.
balianza kumsema asema alikuwa ni mtoto wa mbusharati, na pale mamake alisemaka babako na mie na mamako tulianza kutafuta, alibanyolosha pale pale, anasema mina pashi mie kutumika kazi ya baba yangu.
Lorsque sa mère, père et ta mère Ainsi référence,
Na pale alianza ni kubonesha yulu ya baba yake wa kumbingu, lakini Marie ye alimoneshaka sa Joseph njo babaki, na pale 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 alinyolosha paka pale paka pale.
il a donc corrigé
Munaona roho ya Mungu jo vile natumikaka na mwangaza ilionekana, na pale alitenga mwangaza na nuru na ngiza. Kuanzia pale njo namuna anatendaka ye anekalake kupaka anatenga nuru na ngiza.
De la terre ferme.
Alitenga mai ya pabulongo
Sa parole.
kwa neno lake ile alisemaka.
Il avait une raison pour cela.
Na alikuwa na kifukuzio. Mungu ashisemaka nyake. Kama anasema ni kusema kuna kile eko natafuta.
Beaucoup de choses.
She sa bantu tunasemaka bintu ya mingi bya shomana, lakini Mungu ye bila anasemaka biko paka na maana, na njo kwa maana eko natafuta ye kufa mambo na eko nafanya ile anasema.
Et si Dieu a dit,
Na kama Mungu alisema nuru ikuyeko, ni kusema nuru itaonekana. Mungu anekalaka kumkongo bila anasema, inafai nuru itokelee.
de Dieu,
Sauti ya Mungu ikunahakikishwa kama inafanika. Munaona mwangaza pale ilitokelee, ilikuwa njo hakikisho ya sauti ya Mungu. Kama akukwe mwangaza tamu ilionekana pale, haikuwezi kuwa sauti ya Mungu, lakini pale mwangaza ilionekana, ni kusema bile Mungu alisema, Mungu alibihakikisha.
parole prononcée,
Munaona, kama Mungu anahakikisha yake neno,
quand Dieu confirme, c'est la lumière.
ni mwangaza mwile wakati juu Mungu aliumba dunia na alikuwa na kifukuzio kinye aliumbia, aliweka po bantu, kisha
Car créé la terre avait un but. Il a séparé les eaux de la terre ferme.
alitosha mai, anaitosha pa bulongo, anaitenga. Njo vile Mungu anafanyaka tangia mwanzo.
Si
Na sasa kama tunamini asema sauti ya Mungu
Dieu est pour nous et aussi la lumière.
ni mwangaza kwetu, sauti ya Mungu kwetu ni bujima na mwangaza. Kwa ule ashiamini sauti, ule ashiichiki, ni kusema ni mwene kufa, ni lufu.
Si nous remettons, elle sera
Kama unakatala sauti ya Mungu, ni kusema inakuwa lufu, mpaka vile Eve alibisha kipande kya sauti ya Mungu.
qu'Ève a remis
Ni kuanzia pale njo bintu biliharibika. Alipashaka kubakia paka pabile Mungu alisha kusema na kubiamini, na pale bintu abipashi kuya hivi biko nafanyika leo.
Par la transgression de la
Lakini wakati balitombokea sauti, lufu iliingia.
transgression de la parole a entraîné la mort.
Buntomboji bwa neno bulileta lufu, na Mungu alifanya munamuna ondoleo ya zambi ionekane. Na tunayosema Mungu alitenga bujima na lufu mushamba la Edeni, na leo kunafanya ile mambo moya moya.
Les hommes sont dans
Mwi wakati bantu beko mungiza ya nguvu sana, ye Mungu eko nasema sauti yake ya bujima, na tuko naona, tuko navumbula kusema Yesu
Nous constatons Jésus nous a parlé à maintes reprises
alisema manamna ya kuachana mara mingi yulu ya kuachana.
Le dernier et le qui arrivera.
Tunayua sema ya mwisho kile kitafikia hii ulimwengu itakuwa ni kuachana kwa mwisho,
Finale des brebis
ni kusema kuachana bankondolo na bambushi. Mungu kumwisho atatenga, atachanisha.
à la fin séparera.
Na hii magharibi, kila makutano, kila mkusanyiko, Mungu eko nachanisha, eko natenganisha imani na kutokuamini.
Le croit
Bale bote banamwamini bekunelipanga ngambo yake.
Or, nous trouvons par exemple le livre de Moïse, description suivante.
Na tukunaona kwa mfano mukitabu ya Musa
Lorsque Syrien
namuna hii, wakati munaziri anafanya kiapo kwa Bwana,
soumettait
ni kusema anakuwa sasa anajijila kwa Mungu na kuneno la Mungu, ni kusema anaachana na dunia, anaenda mbali na zambi, na anilipanga ngambo ya Mungu, anajitoa kwa Mungu mpaka Mungu bule.
séparé du monde, du côté de Dieu, C'était signe mis à part prendre sur eux ce vœu.
Munaona, ilikuwa ni alama ya kulitenga ile kiapo balianza kubeba.
Maintenant, je ne parlerai
Sasa hapa mitasema tu mukifupi, sa vile miliisema leo.
que les dire
Kwa mfano, wakati badada yetu beko na manywele mirefu, ni kusema beko nafanya ni vile Biblia inebonesha kufanya, na ni pale ni bene kujitoa kwa Mungu.
nos sœurs, les cheveux longs, Que vous,
Mi napenda mushikie,
il ne s'agit pas de quelqu'un
haina mambo ya muntu moya anapenda kumitwika mambo fulani, au muntu anatafuta kusema, au kila anapenda atake.
Kifanike. Hapana, hapa ni mambo mukwe bene kuachana na bya mudunia na mkuye bale beko na ti na beko na pokea yote ile Mungu eko na leta.
Totalement
Sauti ya Mungu yo inatengaka paka hata kama banetushimanga njuu ya ile tujibu kubale beko netushimanga. Wakati beko netushimanga njuu tunaheshimia sauti ya Mungu, utona saa tunaanza kuhangaika njuu tulibeba hii mpango.
Et selon la parole de Dieu.
Hapana. Mwe muishi kufuatana na sauti ya Mungu, mutumikie amri yote ile Mungu anasema, mujitoe kwa Bwana.
Séparé
Mungu alimita bene kulitengwa na mambo yote hapa dunia. Mimi naamini asema mwanamke wote, mwanaume wote, kiana wote ule Mungu anazala ni mwene kutengwa na bintu vya mudunia na hii mangaiko yote ya mudunia.
Leur disent
Ikwe nini dunia kunasema, bolo abo ni bene kujitoa kwa Mungu. Munaona,
vous ne donnez plus rien à ce
amuna na amushituke bile dunia kunasema, ikwe ni masomo ya je au ikwe ni nini beko natonkesha,
assemblent leurs produits chimiques.
Hata kama banachanga mashimi yabo, banafanya masiansi, banatokelesha vya kutokelesha,
dans les mathématiques.
Hata kama banayua mamathématiques sana, lakini bujima abatakupaka abo.
Éducation,
Masomo yako yote hata unafunda je, haitakupa bujima.
Dieu
Ile mafundisho yabo yote haitakupa bujima. Mungu kuna namna moya bula analetaka bujima.
Préoccupation du monde.
Ni kusema mwachane na dunia, Mwene kusafisha, bene kutakaswa na bene kujitoa kwa Mungu.
Consacré à Dieu.
Mwangalie Paul, alikuwa ni muntu mwene kujitoa kwa Mungu, alikuwa anisha kuachana na bile mbele alitanguliaka kuamini, alijitoa kwa Mungu.
Séparé.
Alikuya mwene kutengana na banduku yake na bafarisayo na bakuhani bakubwa.
Séparation totale.
Alikuwa mwene kuachana, mwene kutoka mbile byote. Hatuwezi tena kuangalia vya mudunia au kuluria mudunia au kufuatilisha mambo ile kumudunia au kuona vya kucopier au kuona vya kucopier mule mudunia.
Avoir quelque chose Être saint.
Lakini she tunapasha kubakia batakatifu njuu ya Bwana Yesu. Yuko nakuwa kutafuta bibi harusi wa kupeleka kunyumba. Kanisa ile yene kutengwa mbitu ya dunia, yene kutoka mamode ya mudunia, yene kutoka mu mabisela vya makanisa, Mwene bene kutoka mubile byote bile ni bene kujitoa kwa Mungu.
Séparé de tout. Et de même que l'époux et l'épouse
Paka vile bwana harusi na bibi harusi beku kimoya, njo paka vile sauti ya bwana harusi ni ya bibi harusi.
Elle est confirmée
Na Mungu ekunehakikisha sawa njo Attestation asema ni mali yake.
qu'elle est propriété. Certaines organisations.
Aina hii matengenezo ya bantu.
La seule distinction,
Achanisho moya bule ile kwako ni ile Mungu kunahakikisha sauti yake ya bya kweli mu yake maisha. Ni kusema mwene kuachana, mwene kutengwa, asha kujitoa kwa Bwana. Anachana njuu ya nini? Ni njuu ya sauti ya Mungu. Juu nyene kuandika sauti ya Mungu ni iku makari kupita mupanga yote ya makari kuwili, ikunengia na iku na kabula nafsi na roho, ikunengia na ya mifupa.
Ce qu'il pensait.
Yesu alianza kuonesha bantu bile balianza kuwaza, njo alikuwa neno.
Par Dieu.
Adamu wa kwanza ule Mungu aliumba aliachana na Mungu na alienda kubambana na kuambatana na bibi yake.
Séparé de Dieu, attaché avec la parole.
Ye alipashi kubakia na neno, lakini Eve alikuwa ni bibi yake.
Ève était Font aujourd'hui les d'église
Njo ile leo bamemba makanisa beko nafanya bale beko bakimwili sana, bo banachana na sauti ya Mungu ya byakweli na bana bakiria bene kubamba kukanisa yabo, lakini Mungu ye atapika Kubuntomboji bote.
désobéissance. Et quand cela s'est produit,
Na kama ni joi na wakati ile mambo iko nafika mpaka vile kanisa leo njo mambo mwamwa beko nafanya bile Eva alifanyaka mwile wakati. Munaona kama Mungu ako nafanya mamiujiza malama leo, bo beko ne bibisha bane bikatala.
Dieu fait des miracles en question. A dit clairement dans Jean
Pale Yesu alisemaka mu Jean 14 verset 12, sema hii Matendo niko nafanya na mwe mutaifanya kupita na hivi vinyewe niko nafanya hapa.
œuvres que je fais,
Na alisema hii maalama niko nafanya na mwe mutaifanyaka.
Les signes que j'ai faits, Si vous acceptez
Sasa kama unechika ile kanisa inasema,
l'Église, vous vous trouvez dans la même situation
utafika hali moya mpaka ile Adamu alifikaka, ni kusema unachakula bibi kanisa na unachana na neno la Mungu na malako yote ile Mungu alileta muyake neno. Eske munaona hii ni kweli? Eske Mungu naona
Avons le privilège
she tulipata bahati ya kuishi mwakati mule sauti ya Mungu iko natimizwa na mamambo ya kwa chana chana iko nafanyika, na bamingi beko najiuliza hii mambo itafanyika je?
À chaque époque, envoyé
Lakini mukila kizazi Mungu anatumaka banabii baki juu sauti ya Bwana inafikiaka banabii mbele, na mukila kizazi munekalaka nabii, na tunayua sema nabii ni muntu ule ekumwene kujitoa kwa Mungu, na sauti ya Mungu inamfikiaka mbele nabii.
dans chaque génération,
Eske munaona?
Il en a été de même
Jo paka vile bilikwaka na mwakati ya Pentekote, wakati Mungu alitenga taifa yake.
séparé son peuple.
Mungu anapenda bake batembee naye bene kuambatana pa biote bila alisema, na batengwe, batoki, bachane
Veut que les siens totale conformité soient séparés séparés des membres d'église
na bantu ba makanisa ba uvuguvugu bale bo ola kubeba sauti ya Mungu bashimamie bile Mungu bo banashimamia bile makanisa ikunasema. Munaona, mwatoke mubintu yote ya mudunia njuu ya Bwana na mujitowe njuu ya Bwana na mwende ng'ambo yake. Hapa sasa munaziri ule muntu mwenye kujitoa wa kijila, ni kusema ye anesha kutoka mudunia njuu ya sauti ya Mungu.
séparé
Mwangalie, tunayua wakati Bwana Yesu alikuya sawa mtakatifu
est venu comme séparé du péché et de Il n'y avait
mwene kutengwa na zambi na kutokuamini, ndani yake amukwe zambi, amukwe kutokuamini, juu zambi ni kutokuamini na kutokuamini njo zambi.
Ce qu'il pouvait dire.
Na mshikie vile alisemaka, nani anaweza kunyakikishia zambi, kunivumbula muzambi, kunishontea nzambi?
Il a dit
Mo Mungu nawazia sema,
la vie éternelle.
Mungu nawazia sema Mungu na bujima milele.
Sondez dans les Écritures.
Juu Mungu mutafute musome maandiko, ni maandiko njogo ninishuhudia mie, njo ile balikuwa banesha kulakaka kusema mkombozi atakuyaka, bikira atamuzala, ni Emmanuel, ni Mungu mfalme wa salama.
Tel Scribe ont dit
Na baskribe balisema sema anirifaa Mungu, aishikurifaa Mungu, alikuwa Mungu Baba alikuwa ndani yake mkiro ye njo baba moya bule baba yetu she bote, baba wa bale bote banamini, baba wa bale bote banamini sauti yake.
qu'il s'était fait Dieu. Seul Père. Il était totalement séparé.
Alikuwa mwene kutengwa mubyote, mwene kutengwa, mwene kuachana na baba yake na kanisa mwile wakati na, mwene kuachana na mama yake, mwene kuachana na byote vya mwile wakati. Alikuwa mwene kujitoa juu ya neno.
Mettait en doute
Ikwe nini wowote ule aliweza kuanza kushaki, lakini yeye alikuwa ni neno na alianza kuhakikisha sema ni neno. Wakati shetani alimjaribu, alienda kumtembelea na mwisho asema nyene kuandika, yeye alimjibu asema nyene kuandika tena, nyene kuandika tena. Mnavumbula sema alikuwa ni neno. Mu Jean 1 verset 1 banaandika kumwanzo kulikuwa neno, na neno ilikuwa na Mungu, na neno ilikuwa Mungu, na ile neno ilifanyika muntu na iliishi katikati yetu. Ye eko sawasawa jana, leo na hata milele.
Voyez,
Eske munaona? Ni mambo ya malako ya Mungu njuu ya hii wakati.
À l'époque,
Sasa mwile wakati abakuzobelelwa abo ile mambo, bantu abalishindwa kuivumbula juu balikuwa na bile balikuwa banisha kulitungia, balikuwa na mawazo yabo na balishindwa kuivumbula ile mambo.
inhabituel,
Eske munaona?
Donc la saisie faisant référence à la promesse.
Kuvumbula ile malako.
Les temps passés.
Kama tunaangalia mambo yalipitaka muhima nyakati ya kumkongo, njo vile binafikaka. Mwangalie Joseph, wakati Maria alipata mimba, Joseph alitafuta kumwachana naye.
A alors eu l'idée de la quitter. C'était une bonne femme.
Ilikuwa ni mwanamke mzuri, alimonesha mambo yote vile ilifanyika.
Et Joseph, un homme juste,
Na Joseph alikuwa ni mtu wa haki, alikuwa ni mtoto ya Daudi, na
semblait extérieurement essayait de le mettre en avant comme faire valoir
alianza kuona sema ye kunatafuta tu kufuchamia kumkongo yake na bamutwike ye Joseph mambo.
C'est un homme bon.
Joseph alikuwa ni muntu mzuri, muntu wa kunyoloka, njo vile Biblia inamshuhudia. Lakini hii mambo sa vile ilikuwa kaiyafikaka, Joseph alishindwa kuivumilia, na aliwezi kumwangalia Maria pale kunamuonesha mambo vile ilifanyika,
Se passait, ce qui
mambo vile ilifika,
il aura dit sûrement, je ne
na alisema mishiwazia sema mimi naona saa shinilande, lakini kama alisomaka maandiko
concevoir
kusema bikira atachukua mimba, ilikuwa ni mambo moya ile hayafikaka Juu ilikuwa ni kazi, ilikuwa extraordinaire, lakini uwezo ya ufufuko wa Yesu
extraordinaire. La puissance résurrection de Jésus à l'œuvre à cette
iko mkazi na mwi wakati na bantu abaizobelei na bantu bazuri banashindwa kuyamini.
tellement Voici que les morts sont ressuscités, les aveugles voient.
Ngaria Bafu beko nafufuka, bama bipofu biko naona, biliweti biko natembea, Roho Mtakatifu mukaje kunatumika, lakini Bantu banakatala kuiona, kuivumbula, kuiamini, kuichika kwabo.
Ils ne peuvent pas le croire.
Hii mambo haifikaki, hii mambo iko nafanyika leo.
Inhabituel.
Njuu ya nini? Njuu abaizobelei na
Voyez-vous,
njo vile mwakati yote sauti ya Mungu iko natimiza. Kama muntu ni mwaminifu wa kweli, eko natoka mubyote bile binachana na sauti ya Mungu.
sépare de tout Voyez, Passer par
Eske munaona? Inaweza kufika ni mundoa au mujamaa,
Et cette séparation de Dieu avoir lieu.
na kule kuachana na Mungu, Kule kutoka mubyote kunapashi kufika. Bale bote Mungu eko naita banapashi kutoka, Banapashi kuichika kutoka.
Cette séparation. Voyez, vous êtes
Eske munaona? Banawezaka kutoka muyi mwikario ya bantu na munenda ng'ambo ya Mungu,
confirmerez parole
na unaanza sasa kuhakikisha kushimamia neno lote ile Mungu alisema na amina. Kama unashindwa kuifanya, ni kusema kuko mambo moya ayendeke ndani yako.
Que la parole
Ngari sauti ilifanya kuya muntu, ilikuya yene kuachana na zambi na kutokuamini, na sauti ya Mungu ilitimizwa, alihakikisha na aliwezi kusema ni kunafanya ile baba yangu yakunanyonyesha.
la parole de Dieu accomplie que ce que le Père est écrit dans 5 verset.
Njo ile banaandika Mu Jean 5 verset 19.
Voyez, Tout ce qu'il disait
Eske munaona? Yote ile alianza kusemaka ilikuwa yani kamilifu, akukukuye kya kuongeza hapo.
parfait n'avait besoin
Eske munaona? Sauti kamilifu ya Mungu inatengaka kila mara. Eske munaona?
L'a dit alors
Mpaka vile Maria alisemaka pale, baba yako na miye tunakutafuta sana, na pale pale alipashi kumunyolosha.
et moi il devait la Et cet enfant 12 ans
Huyu mtoto alikuwa na miaka 12, 12 ans, na alianza kufundisha basavant.
Comment a-t-elle pu désigner Joseph
Sasa aliweza kumwita kumshontea je Joseph asema ni baba yake? Eske munaona? Pale pale Yesu Kristo alimunyolosha, ashikwache ile nkosa bongo iendelee. Alimuonesha sema inafai nitumike kazi ya baba yangu, ni kusema nifanye nitimize sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ilianza kutoka mkinwa yake. Eske munaona? Na sauti ilitenga nuru na ngiza, bongo na kweli, lufu na bujima, mpaka kutenga. Sauti ya Mungu Ikuna exige, ikuna tuamuru kuetengana mubyote. Masauti yote ya bantu iko ya bongo, sauti ya Mungu yo yenyewe njo ya bya kweli. Eske munaona mukila bizazi njo vile binekalaka Mungu anekalake kunatenga bantu na kutokuamini na bubishi kufika na mwi wakati yetu njuu tupokee malako yake hapa sasa.
Que nous sommes La parole.
Sasa hapa sauti
Pour que nous entrons en
juu tuingie mumalako ile alisema.
ses promesses. Maintenant, la parole
Sasa hapa sauti ya Bwana ilifikia banabii
qui était aussi là hier soir.
Kuku bamingi hapa na jana magharibi balikuya hapo. Milisema maana ya ule anaonaka, voyant, nabii wa kuona.
Regardez, Dieu révèle Le passé.
Mnaona Mungu anakalake kunatangulia kuonesha mambo ilipitaka, unaonesha mambo hii kunafika na ile itafikaka kumbele. Na Mungu alisema kama katikati yenu peku Mungu ule, peku muntu ule Mungu kunaonesha mamambo na inafika, haina tu ile, lakini nabii
Non seulement cela, la révélation de Dieu,
ekuna ufunulo ya Mungu
parole écrite.
Yulu ya bile Mungu alisha kusema ndani yake neno bile Mungu aliandika na mambo ile kunatimiza mwakati yabo. Ni kusema ni muntu mwenye kujitoa kwa Mungu na yeku mkaji ya Mungu.
De Dieu. Vous voyez, Les prophètes
Eske munaona? Banabii bote balikuwa ni bantu bale Mungu alikuwa anaisha kuweka kumpembeni, Mungu alikuwa anaisha kubatosha mafamii yabo.
À l'époque,
Na mwile wakati ya baskribe na bafarisayo,
bien qu'ils fussent des hommes
hata kama balikuya ni bantu ba bien, hata balikuwa bantu ba kunyenyekevu, lakini Yesu Kristo alikuwa anaisha kuweka kumpembeni bake bala alipenda kutumia juu
trouver la confirmation de la parole.
Baone, bapate hakikisho ya sauti ya Mungu mwile wakati. Eske munaona?
C'est par là
Ni kwa ile jo ba nabii baki balianza kuhakikisha mara mingi ya kwa chana chana. Mwangalie Abrahamu, alikuwa mwenye kutengwa,
mis à part du monde.
Alikuya nje ya dunia, na Mungu alimwita Abrahamu.
Dieu a appelé Abraham alors
Abrahamu alikuwa na 75 ans na alimutuma mumukini moya mule Abrahamu ashikuiwaki katikati ya bantu bale ashiiwaki, na Abrahamu alienda
envoyé dans une région parmi un peuple qui s'isolait de tout ce qui lui était propre.
Alienda, aliachana na biote bile bilikuwa byake, na alienda juu akwe mwaminifu kuile Mungu alimwonesha.
Avait été fait.
Aliachana na Lot ndugu yake.
A cru,
Ye aliamini Mungu na aliiwaka sema Mungu ateshimia malako yake yote ile alimonesha.
savait Voyez, Du temps,
Eske munaona? Iliwezi kukawia, lakini kutimizwa kulifika.
Dieu sous une forme humaine, forme humaine,
Mungu muali ya bumuntu, na Mungu muali ya bumuntu alimutembelelea Abrahamu na alimusumburisha, na Sara alikuwa muema kumkongo yake, na alimwonyesha, anasema takutembelelea mu wakati ya bujima na nitakupa mtoto mwanaume ule minakulaka.
Dieu dans la chair.
Ilikuwa ni Mungu maungu ya muntu,
Il regarda Abraham.
Na alimwangalia Abrahamu asema, njia nini Sara anacheka?
Voici,
Mwangalie,
ne croyait pas ce que que cela.
ashikuichike Ile mambo akusema inaweza kufika.
Jésus dit, il en fut
Na Yesu akasema, paka vile bilikwaka mwile wakati ya Sodoma, njo paka vile bitafika mushiku ya mwana wa mutu.
ainsi en sera L'Esprit de Dieu
Roho ya Mungu itatumika ndani ya mutu na itajitukuza na itavumbula mawazo ile bantu beko na waza, mpaka vile bilifanikaka mwile wakati kwa Abrahamu.
la chair humaine manifestera connaître les Et c'était Elohim
Ilikuwa ni Elohim, Mungu mumwili ya bumuntu.
révélé dans la chair. Jésus a promis en son retour
Yesu alilakaka sema mbele ya kurudia kwake Mungu atajifunula mumaungu mpaka mwile namna moya moya.
révélé la chair de la même manière. Voici, mis à part.
Mwangalie, ni bantu bene kulitenga. Lot alikuwa mwenye kuachana na Abrahamu,
Car Abraham et Lot
Juu Abraham na Lot, ilifai Abraham achane na Lot.
Voyez,
Eske munaona?
Doit être fait.
Ile mambo ilipashi kufanyika. Lot ye alikuwa ku Sodoma, Abraham alikuwa mpembeni, alikuwa kuachana.
Tous ceux Qui croient vraiment
Sasa hapa bale bote banamini bya kweli,
à donner
tunaweza kuendelea kuleta mamifano ya kuachana chana,
de la mise à part,
kusema yulu ya kujitenga. Sasa
Qu'est-ce que c'est?
Ni nini?
Qu'est-ce que Dieu veut Nous dire?
Mungu anataka nini? Mungu anatafuta kutuonesha nini?
Certaines personnes
Bantu bengine
peu de valeur,
beko na
n'accordent que peu de valeur
ababebe na bei Bile Mungu eko nebonesha msauti yake.
Dieu leur donne.
Sikia, munaona?
Peut parfois utiliser petits instruments.
Mungu Anawezi kutumia bantu babulebule.
Si nous faisons
Kama tuna comparer, Lot aliwezi kuwa na 1 centime, Pengine Abraham 100 dollars.
100 dollars.
Kile she tunahitaji leo ni bantu bale beko na bei macho ya Mungu, Haina tu basho bei, lakini babei sana kumacho ya Mungu.
Qui valent quelque chose petite valeur.
Sasa mwamini yote ile Mungu anaisha kusema,
Vous aurez toute la valeur.
Na pale utakuwa na we na bei kumacho ya Mungu.
Joseph
Joseph na ye alikuwa mwenye kutengwa Na banduku yake.
aussi séparé ses frères. Eh bien, parfois les gens disent,
Na mara mingi bantu beko nasema,
bien, à ma place ici,
oh, mimi nilishikia mzuri hapa wakati yote niko hapa au pale. Sasa ndugu yangu mpendo, wewe uko nani?
Vous contentez-vous d'aller à l'église,
Uko nafurahia tu kwenda kukanisa na binakuenea tu vile ulienda kukanisa kunaisha, au uko naacha Mungu atumike muyako maisha?
satisfait ainsi, J'espère
Mimi nazania ya kwamba niko nimionyesha, naweza kumionyesha kweli, na niko nimionyesha kweli, na uwezo ya Mungu inaweza kuonekana
dire la vérité, la puissance dans mon cœur.
Vile ni unashikia muyangu roho.
À l'époque, le Seigneur Jésus A manifesté, il a
Eske munaona? Mpaka vile mwakati ya Yesu alionyesha uwezo yake, alifanya, alizidisha mikate na alifanya malama mkubwa na mamiujiza ya kuachana chana.
Les foules quittaient
Sasa juu ya nini bantu balimukimbia?
Quelque chose
Juu ya nini bantu balimwacha pale alisema bintu bila bakushikie mzuri? Eske munaona?
Pensait qu'il tout à fait normal.
Balianza kuwazaka sema Yesu ana sawa vile alisema kama mkurie maungu ya mtoto wa muntu na mkunywe damu yake.
Ne mangez pas la chair Qu'elles n'ont pas reconnu qu'il était le Fils.
Abakuvumbula sema yeye alikuwa mwana wa Mungu.
Même si je ne le comprends pas,
Hata kama mishibishikie, mimi nebiamini kama ni sauti ya Mungu inabakia kweli, hiyo ni kweli.
Voici qu'il s'adressait
Na angari alianza kusumburisha ile mankunji, anasema mwana wa muntu atarudia kula alitoka.
Puis ils se dirent,
Kisha balianza sasa kusumburishana,
ne connaissons pas
asema shi tunayua banduku yake, Atarudia kula atoka je?
d'où il est venu. Il est né à Bethléem.
Ye balimuzalia ku Bethlehem. Sasa ni nini anafia kutonesha? Eske Mungu naona abakwanza kushikia?
Il y avait quelque chose qui n'allait pas.
Bo balianza kuwazia sema Kulikuwa mambo moya ayendeke ndani ya Yesu Kristo, haikukuwa Roho Mtakatifu.
Ont vu
Lakini bale bo baliona malako ile Mungu alianza kuhakikisha njoo ile wakati, bo baliamini na balivumbula asema huyu ni mtoto ya Mungu, na balikankamana, balishimama juu baliona sauti ya Mungu ile Mungu alianza kuhakikisha. Balikuwa bene kutoka mbintu byote bya mudunia.
Être de tels hommes
Mungu anapendaka sana bantu baivi Bale banenda ng'ambo yake, banelitenga juu bone sauti ya Mungu vile Mungu mwenyewe atihakikisha.
qui se tiennent du côté de Dieu. Joseph,
Na mwangalie Joseph alikuwa mwenye kuachana na banduku yake,
ce n'était pas sa volonté,
haikukuye kutaka kwake,
pas lui qui s'est isolé,
haikukuye ye njo alitoka anachana, hapana.
Qui n'ont pas
Ni banduku yake bala bakuvumbule bei ya ile mambo, njo pale balimujisha.
Était né.
Lakini Joseph ye balimuzaliaka, njo vile ye balimuzalaka, aina ye njo alianza kufanya ile mambo. Ye alikuwa wa kiroho, alikuwa na maonyo, alikuwa na mandoto ya kweli na aliwezi kuleta mana ya kweli. Lakini banduku yake bo balikuwa na bwivu bwa nguvu sana,
Éloigné d'eux.
na balimujisha juu aliachana nabo, juu alikuwa mwaminifu wa vya kweli. Eske Mungu naona mwaminifu, baminifu wa vya kweli bamwi wakati nabo Mungu akunebeka kumpembeni, Mungu akunebatenga.
Ceux de l'argent.
Eske ni cuivre, ni cuivre au ni zahabu, ni ba cuivre au ni ba argent? Leo
C'est par envie, c'est
ni kwa bwivu, ni kwa bwivu tu, kwa roho mbaya
écarté.
Njo pale balimwandama, banamujisha juu ndani yabo amukukuye ile maisha ilikuwa ndani ya Joseph.
En eux, la Parfois, les gens disent aujourd'hui,
Mara mingi bantu leo tena beko nasema, oh, jina la Bwana litukuzwe,
soit le nom du ne suffit pas.
Lakini bile ayeneye.
Tout le chemin.
Inafai uingie musafari yote kufika mpaka na pale sauti ya Mungu itimizwe ndani yenu.
Peut le faire.
Na eske munaona ni paka Mungu ye mwanjo anaweza kuifanya ndani ya muntu, na ni paka ye moye jo anaweza kufanya munamuna mapla yake itimizwe sawa synthétiseur yene kuambatana. Hakuna namuna ingine she tunaweza kufanya isipokuwa tukwenda kushimamia pabile yanesha kusema pa malako yake.
Voyez, Pas la symphonie,
Eske munaona? Bale abayuwe namuna kani gamme inabambanaka, Abayuwe ni nini bo abayuwe
n'a rien à gagner. Celui qui l'a quand il connaît la fin,
ni ule anayua njo atamfuata juu ye Mungu anayua mwanzo, Anayua mwisho mbele ya mwanzo.
déroulement.
Na badirecteur bote na bachef bote ma orchestre inafai bakuye bene kuambatana na binanda byote bile beko napika. Eske munaona?
Juste
Inafai mulete mutumie pa bien juu bantu baimbe biene kwene. Mwangalie na mwe ndani ya neno, mwangalie ni wakati kani tuko naishi, ni sauti beko naihubiri mpaka vile mwanamke mwile wakati kukishima, wakati Bwana alimsumburisha na alimuonesha, wende ukatafute bwanako, na alimujibu Sema mishina na bwana.
n'en est pas.
Alimuonesha sema ulikuwa na batano, ule kunaye hapa sasa ana bwanako.
Quand le Messie viendra,
Alisema wakati Masia atakuyaka atatuoneshaka bibi yote. Sasa wewe kunani? Alimuonesha sema mie njo Masia ule kusumburisha. Na kwa ule mwanamke bilienea, alikimbia mumukini, anasema mukwe muone, mukwe muone mumasia alinionyesha mambo yangu yote.
Qu'elle aussi fut aussitôt mise à part.
Na pale pale huyu mwanamke alitengwa, alika balimweka kumpembeni. Juu imani kunatoka mkushikia neno.
Beaucoup de gens aujourd'hui ne croient plus.
Bantu bamingi leo Abamini lwabo tena. Hapa sasa mushikie mbele ya kumaliza.
Avant de conclure. Beaucoup
Bamingi beko natafuta kufuatilisha mazawadi,
d'imiter, mais vous ne pouvez pas.
lakini hauwezi kufuatilisha.
Voyez, Vous n'avez pas de valeur.
Eske munaona? Ni kusema pale hauna na bei tena. Eske munaona?
Vous devez isoler, vous mettre à part.
Munapashi kulitengwa, kwa chana.
S'il y a
Sasa hapa kwa mfano, kama peko muyololo, kila kiungio kumuyololo kinapashi kuwa kya nguvu.
maillon doit Voyez, vous devez
Eske munaona? Munapashi kuamini wakati mambo yanafika. Juu mwile wakati
le signe de
njo ilikuwaka alama mwile wakati Kutimizwa kwa neno, mpaka vile mwakati ya Musa,
de la parole. À l'époque, lorsqu'il fit sortir
pale alitoshaka bantu batoto ya Israeli.
Alors son prophète autrefois
Mungu alikuwa na nabii wake mwile wakati,
a été confirmé.
Na sauti ile Mungu alilakaka, Mungu aliitimiza juu sauti imufikiaka ni nabii.
Or Dieu a toujours parlé.
Mungu anekalaka iko nasema na batumishi yake.
Savoir
Balipasha kuyua sema Musa alipokea sauti ya Mungu.
avait reçu Moïse avait la parole.
Musa alikuwa na sauti juu ya bale bantu mwile wakati.
N'avait beaucoup
Sasa kulikuwa bantu bamingi mule wakati banaanza mukombanisha Musa na banaanza kusema she bote tuko batakatifu, na Bwana alimuonesha Musa, tengana nabo, achana nabo, na mitebaribu bote.
a dit à Moïse, Que Dieu sépare.
Mungu anikalake kuna tenga na Mungu kuna kikisha sauti yake.